QASSAM wasema tumeteketeza magari 8 ya deraya ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Brigedi za Izzuddin QASSAM, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, zimesema kuwa zimeteketeza magari 8 ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni kwenye mapigano yanayoendelea huko Gaza. Hayo yamo kwenye taarifa ya Alhamis ya brigedi hizo za Hamas, ambayo imeongeza kuwa magari 8 ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni yameteketezwa kwa kutumia maroketi ya Yasin -105 na mabomu maalum ya kupiga vifaa vya kijeshi katika maeneo ya Al-Tufa na Al-Daraj mashariki mwa kambi ya wakimbizi ya Al-Bureij mashariki mwa Gaza. Huku hayo yakiripotiwa, leo asubuhi jeshi la utawala wa Kizayuni limekiri kwamba wanajeshi wake watatu wameangamizwa katika vita vinavyoendelea huko Gaza. Hii ina maana kwamba kwa mujibu wa taarifa za jeshi la utawala wa Kizayuni ambazo zinachujwa mno, wanajeshi 173 wa Israeli wameshaangamizwa tangu jeshi hilo lilipoanzisha mashambulizi ya nchi kavu huko Gaza, na wanajeshi 501 wa Israeli wameshaangamizwa tangu ilipoanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Takwimu zinazotolewa na jeshi la Israeli zinachujwa kupindukia kiasi kwamba hata vyombo vikubwa vya habari vya ndani vya utawala wa Kizayuni zinalazimika kukiri kwamba kwa uchache idadi ya wanajeshi wa Zayuni wanaouawa ni mara tatu zaidi ya hiyo inayotangazwa na jeshi la utawala huo dhalimu. Vilevile, brigedi za Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, zimetangaza Jumatatu usiku kwamba vimeteketeza na kujeruhi kwa mkupuo wa wanajeshi 40 wa utawala wa Kizayuni kwenye eneo la Jabalia la kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Taarifa hiyo imesema kuwa wana mapambano wa Hamas walitumia makombora ya Israeli ambayo hayakulipuka kupiga na kuteketeza vifaru vitano vya utawala huo dhalimu katika eneo la Jabalia la kaskazini mwa Gaza na kuangamiza wanajeshi wote wa Zayuni waliokuwa wamejificha kwa uoga ndani ya vifaru hivyo. Kwingineko, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu anasema kuwa kisasi cha Iran kwa jinai ya utawala wa Kizayuni wa Israeli ya kumuua kigaidi mshauri mkuu wa kijeshi nchini Syria hakitakuwa chochote bali ni kuutokomeza kabisa utawala huo unaoikalia kwa mabavu Quds tukufu. Meja Jenerali Hossein Salami amesema hayo Alhamis wakati wa maziko ya Brigadia Jenerali Said Raz Mousavi, kamanda Sepai ambaye aliuawa shahidi kwenye shambulio la anga la kigaidi la Israeli kwenye kitongoji kimoja cha mji mkuu wa Syria Damascus siku tatu zilizopita. Amesema kumuua Said Raz kunatokana na udhaifu mkubwa wa utawala wa Kizayuni. Anasema hatupotezi muda wowote katika kulipiza mauaji ya watu wetu. Kulipiza kisasi kwa Said Raz hakutakuwa kitu kingine chochote ila kuutokomeza kabisa utawala wa Kizayuni. Kamanda Salami pia amesema kuwa Jenerali Mousavi alikuwa ni mmoja wa makamanda wa Sepai wenye uzoefu na ufanisi mkubwa katika kambi ya Mukawama. Ameongeza kuwa Kamanda Mousavi ameuawa shahidi kwenye njia ile ile ya kupambana na ugaidi ya Luteni Jenerali Qasim Soleimani, mkuu wa zamani wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi wa Kiislamu ya nchini Iran Sepa, akiongeza kwamba Mousavi hakuwahi kuondoka kwenye uwanja wa jihadi kwenye kipindi chote cha miaka 45 iliyopita. Pia amesema Mousavi alibaki imara baada ya mauaji ya Haji Kasim na amekuwa muda wote pamoja na kamanda wa hivi sasa wa kikosi cha Quds cha Sepai Brigadier Jenerali Ismail Kaan. Pia amesema adui alimfahamu Jenerali Razi kuliko sisi kwa sababu alikuwa amepata vipigo vikali kutoka kwake. Kwingineko, maelfu ya Wafaransa wanaendelea kumiminika Israeli kushiriki vita vya Gaza kwa maslahi ya Israeli. Maelfu ya Wafaransa wameendelea kusafiri kuelekea Israeli kwa ajili ya kushiriki vita vya jeshi la utawala huo dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza huko Palestina. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa television ya Al Jazeera Nordin Boziane imefuatilia mkusanyiko wa makumi ya Wafaransa kwenye uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle mjini Paris wakiwa njiani kuelekea Israeli kushirikiana na jeshi la utawala huo dhidi ya watu wa Gaza. Ripoti hiyo imeeleza kuwa serikali ya Ufaransa imewapa kipaumbele zaidi wasafiri wanaoelekea Tel Aviv licha ya kwamba walishughulikia taratibu za safari dakika za mwisho kabla ya ndege kuondoka. Ripoti zinasema zaidi ya raia 4,000 wa Ufaransa ambao baadhi yao wana uraia wa Israeli wanashirikiana na jeshi la utawala ghasibu wa Israeli kwenye vita vya ukanda wa Gaza. Siku chache zilizopita, mbunge Thomas Portes wa chama cha fahari ya Ufaransa LFI alifichua uwepo wa Wafaransa 4185 kwenye safu za jeshi la Israeli linaloendelea kuwa raia wa Palestina, hususan wanawake na watoto wa Gaza. Inaripotiwa kuwa katika vita vya sasa vya Gaza, Wafaransa wanaunda kitengo cha pili cha wanajeshi wa kigeni huko Israeli.
baada ya Marekani. Kujiunga kwa idadi hiyo kubwa ya Ufaransa katika jeshi la Israeli linaloua raia wa Gaza kumewafanya wanasiasa na taasisi nyingi za kutetea haki za binadamu kutaka wafikishwe mbele ya sheria nchini Ufaransa kwa tuhuma za kufanya uhalifu wa kivita dhidi ya watu wa Palestina. Kulingana na uchunguzi uliofanywa na idhaa ya Ufaransa ya Europe 1, mbunge Portes amechapisha taarifa kwenye vyombo vya habari akiomba serikali ya Paris kuwafungulia mashtaka wa Ufaransa wanaoshiriki katika vita dhidi ya Gaza. Kwingineko, kwa mujibu wa gazeti la Ufaransa la Le Figaro, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ilikuwa ikipanga na kufanya mazoezi ya kukabiliana na utawala wa Kizayuni wa Israeli kwenye vita vikubwa na vya muda mrefu tangu miaka 2.5 iliyopita. Shirika la habari la Mehr limenukuu gazeti hilo la Ufaransa likiandika kwenye ripoti yake kwamba mashambulizi na mipango ya Hamas ni uamuzi wa Palestina wenyewe. Kwa mujibu wa gazeti la Ufaransa la Le Figaro, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ilikuwa ikipanga na kufanya mazoezi ya kukabiliana na utawala wa Kizayuni wa Israeli kwenye vita vikubwa na vya muda mrefu tangu miaka 2.5 iliyopita. Shirika la habari la Mehr limenukuu gazeti hilo la Ufaransa likiandika kwenye ripoti yake kwamba mashambulizi na mipango ya Hamas ni uamuzi wa Palestina wenyewe, kiasi kwamba hata Iran na Hezbollah ya Lebanon zilikuwa hazina taarifa kuhusu mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa ripoti ya Figaro, Yahya Sinwar na Mohamed Zaif walikuwa wamekata mawasiliano yao yote na uongozi wa Hamas nje ya Palestina miezi 3 kabla ya kuanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, na kama alivyosema Khalid Mashal, mmoja wa viongozi wakuu wa Hamas, kuliambia gazeti hilo la Le Figaro, ni watu watatu tu ndio waliokuwa wanajua siku na saa hasa ya kuendesha operesheni hiyo ya tarehe 7 Oktoba. Katika upande mwingine, Adnan Abu Hasna, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNRWA, ameelezea masikitiko yake juu ya kuendelea kwa vita na mashambulizi ya bomu huko Gaza na kusema kwamba kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya Palestina, kwa uchache asilimia 5 ya wananchi wa Gaza wameshauawa na kujeruhiwa hadi hivi sasa katika jinai mpya za utawala wa Kizayuni zilizoanza tarehe 7 Oktoba mwaka huu 2023. Abu Hasna ameongeza kuwa hali ya kibinadamu imekuwa mbaya sana baada ya kuzuka magonjwa mbalimbali, hasa wakati huu ambapo mashambulizi ya Israeli yameporomosha vibaya mfumo wa afya huko Gaza. Magonjwa ya kuambukiza na ya tumbo yameongezeka mara 4, magonjwa ya kifua mara 5 na maradhi ya ngozi yameongezeka mara 3. Hali hii ni ya hatari sana, amesema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.